Hujambo na karibu, nikitumai kwamba siku yako inakwenda vema. Ni muda sahihi wa kujua yote ambayo yanajiri humu nchini na zaidi ya mipaka kwenye mbiu ya KTN. Naitwa Davis Mbere, atakayenisaidia ndani ya dakika 30 katika lugha ishara ni Wilson Mushora. Tukianza ni kwamba takriban Wakenya wengine 70 wamehamishwa kutoka Afrika Kusini wakiondokea ghasia za chuki dhidi ya wageni kutoka raia wa taifa hilo ambazo zimekumba baadhi ya maeneo nchini humo. Hali hiyo imefikisha idadi ya jumla ya Wakenya waliorejeshwa nyumbani kufikia 244. Waliohamishwa waliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa Jomo Kenyatta usiku wa Jumatano. Kundi hilo lilijumuisha watoto, watu waliokuwa katika makundi waliopewa kipaumbele pamoja na wengine walio katika mazingira hatari zaidi ya fujo. Walisimulia yaliyowakumba walipokuwa Afrika Kusini, huku wengi wao sasa wakikabiliwa na wasiwasi wa kuanza maisha upya humu nchini.
Hii kitu imeanza kuescalate I think from April, ikakuja May, alafu wakapeana deadline, wakasema kila mtu wa nje ako huko mwenye documented. Kuna wakati walikuwa wamesema mwenye hawana document watoke, wakafika mahali wakasema hata documented, either you are documented or not documented, utoke. Wakapatiana deadline ya 30 June, wasema mwenye atoki watadeal na yeye. Sasa unaona hata manchi zingine kama Malawi, Mozambique, Zimbabwe, most watu wengi sana, thousand and thousand wametoroka South Africa juu ya hiyo, juu wanaogopa. Hata kumefika mahali kuna watu kadhaa wameuliwa, juu ya kuwa maforeigner South Africa.
Nataka kushukuru embassy, imetusaidia sana juu mimi nilifika embassy asubuhi, nikapiga simu kwa William akanilipia bus ya kunipeleka Pretoria. Nikafika Monday asubuhi, wakanipokelea vizuri na wakatufanyia kila kitu. Sasa niko hapa Nairobi.